Waandishi wa habari pia mtakumbuka tulikuwa pia na tatizo kidogo la maji katika baadhi ya maeneo. DAWASA walipata itilafu ya kuharibika kwa mitambo kule Ruvu Juu, lakini zaidi pia tulipata itilafu ya kuharibika kwa mitambo mingine inayosukuma maji. Ninayo furaha kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amekusharidhia kununuliwa kwa mitambo inayosukuma maji ya zaidi ya bilioni 6, na ambayo hivi ninavyozungumza itakapofungwa zaidi tatizo la maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tatizo tulilonalo sasa si ukosefu wa maji, wala tatizo tulilonalo sasa wala si ukame, bali ni ile miundombinu ya kusukuma maji kutoka sehemu ya vyanzo vya maji kuelekea kwenye matanki makuu na kwenda kwenye supply au kwenye distribution kwenda kwa wateja. Mitambo hiyo imeshaendelea kutengenezwa ili sasa wananchi wasilalamike tena kuhusiana na masuala ya ukosefu wa maji. Production ya maji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni zaidi ya lita milioni 590, lakini mahitaji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni lita milioni 545. Lakini hata hizo milioni 545 kwa mwezi mmoja hapo nyuma hatukuweza kuzizalisha kwa sababu ya hii sababu ambayo nimeisema, na ndiyo maana baadhi ya watu pia wakalalamika ukosefu wa maji. Na jambo jingine pia mtakumbuka kwamba sasa zimetolewa fedha zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya uchakataji wa maji taka, na ambayo hivi karibuni ninyi mlikuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, alikuwa ndio mwenyekiti wa kikao katika kusaini mkataba wa utengenezaji wa miundombinu ya maji taka, uchakataji wa maji taka ambayo itafanyika upande wa wilaya ya Ilala pamoja na upande wa wilaya ya Kinondoni, kule upande wa Bunju, Mbezi Beach na huu upande wa Buguruni kwa maana ya Ilala.